Moro Online Media. Mambo vipi? Leo niko hapa mimi na wewe tujiulize swali moja. Hivi kwa nini asilimia kubwa ya watu ambao wamesoma sana wenye degree nyingi bado ni maskini? Nafikiri ungetamani kujua kwa nini watu wengi hata kama wana elimu kubwa sana lakini bado kupata pesa au mafanikio inakuwa ni kipengele sana kwao. Twenzetu tukazihesabu hizi sababu ambazo zinapelekea mtu kuwa maskini hata kama ana elimu kubwa. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu at Moro Online Media, karibu subscribe kisha tuendelee. Asante. Tuanze na sababu namba 9. Kwanza, unaposema neno elimu, watu wengi kitu cha kwanza ambacho kinakuja kwenye kichwa chao ni shule. Ndiyo. Lakini pia tunapoifikiria shule, tunafikiri kwamba shule kazi yake huwa ni kufundisha kila kitu ambacho labda mtoto au kijana anatakiwa kukifahamu ili kufanikiwa kwenye maisha. Lakini ukweli ni kwamba unaweza kuwa ni daktari, ukasoma vitabu vingi sana, ukajua mambo mengi sana kuhusiana na udaktari, lakini usijue nini maana ya pesa. Au hata kuwa mwanasheria na kusoma sana na kuijua sheria, ila haimaanishi unajua chochote kuhusu pesa. Unaweza hata kuwa mhasibu ambaye kila siku unacheza na mtonyo pesa, lakini bado haina guarantee kwamba unajua chochote kuhusiana na hizo pesa. Sababu kubwa kwa nini watu wengi sana wenye professional zao hawajui kuhusu pesa ni kwa sababu shule haikutengenezwa kufundisha masuala ya pesa. Oh, tena haijalishi ni miaka mingapi unakaa shuleni, labda una degree ngapi shuleni. Samahani sana, mfumo wa elimu haukufundishi kuhusu pesa. Na kwa sababu hatufundishi kuhusu pesa, unaweza kukaa kipindi kirefu sana ukawa na umaskini huku ukiwa na degree nyingi sana. Tunafanyaje sasa? Soma vitabu vingi vinavyohusu pesa, sikiliza makala mbalimbali zinazohusu pesa, wasikilize waliofanikiwa. Sababu ya 8 kwa nini watu wengi bado ni maskini hata baada ya elimu kubwa ni kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wanakuwa hawajaelimika hata baada ya kumaliza shule. Hivi unafikiri elimu ni nini? Ni kwenda Harvard University? Ni kwenda UDSM kupata elimu na kwenda kusema kwamba umeipata au? Lakini kuna wengine pia elimu kwao ni kile cheti ambacho anakipata na kuwa nacho na kukionyesha mbele ya hadhara. Sikiliza hii na kupa siri moja. Elimu sio unachokipata darasani. Elimu ni kile ambacho unakipata kwenye maisha yako ya kila siku. Mtu aliyeelimika ni yule ambaye kila siku anajifunza, kama kula chakula hivi, au kama umuhimu wa kunywa maji kila siku kwenye maisha yako. So kama tunaamka asubuhi tunavuta hewa safi, oxygen, tunakula chakula kizuri na kunywa maji safi, vile vile elimu inatakiwa hivyo. Unajua watu wengi ambao wanamaliza shule wanaamini kwamba wameelimika na wanaacha kujifunza kwa kuwa tayari wameelimika. Anza kuiona elimu kama vile maji ambayo kila siku lazima uyanywe, kama vile chakula ambacho kila siku lazima ule. Sababu ya 7 kwa nini watu wengi bado ni maskini hata baada ya elimu kubwa sana ni kwa sababu muda mrefu unaotumia kuwa shuleni ndivyo vile vile unazidi kupenda zaidi kuajiriwa na kufanya kazi. Kwa sababu shule imetengenezwa zaidi kukushape utoke pale kuingia ofisini na kuajiriwa. Kwa muda mwingi unavokaa kwenye zile kuta nne za darasa, ndivyo ambavyo akili yako inawaza kuajiriwa zaidi. Kwa hiyo unavyoipata elimu ya darasani zaidi, ndivyo vile vile unapenda kuajiriwa zaidi, ndivyo vile vile akili yako inakuwa haina nafasi ya kutengeneza pesa. I'm sorry. Sisemi tusiipende kazi. Maana yangu ni kwamba kwa mahesabu tu ya kawaida, kuipenda zaidi kazi yako inamaanisha utafanya kazi ya kuajiriwa maisha yako yote. Hakuna mtu duniani anaweza kuwa tajiri kwa sistimu hiyo ya maisha. Na kwa historia ya kawaida, watu matajiri duniani ni wale watu ambao wanatumia akili zaidi ya moja kufanya kitu zaidi ya kimoja kupata utajiri. Na sidhani kama kuna ofisi yoyote ambayo imekuajiri itakuruhusu vyema ufanye hivyo. No, utapunguza ufanisi wa kile unachokifanya. Sasa, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuwa mjasiriamali, basi kila mtu anaweza kupata elimu Kuhusiana na masuala ya kifedha. Soma kidogo kuhusiana na masuala ya kifedha kila siku, jifunze jinsi ya kuwekeza. Lakini pia hata kama ni mfanyakazi, unaweza kujifunza kuhusiana na pesa, ukajua jinsi ya kuwekeza na ukapata kipato cha kukutosheleza. Sababu ya sita kwa nini watu wengi ambao wamesoma inakuwa ni ngumu kufanikiwa muda mwingine ni kwa sababu ni arrogant, yani ni watu ambao wanapenda kujiona kwamba wako vizuri, wameshafanikiwa, wana uwezo mkubwa zaidi ya watu wengine. Sasa hii inakufanya uwe sio mnyenyekevu vya kutosha ili kujifunza. Sometimes hata kwa mtu ambaye hajaelimika ngumu sana. Angalia, haijalishi ni miaka mingapi unakaa shule, kwa sababu mfano internet, kuna watu wangapi wazee wenye umri mkubwa sana, 50, 60, 70, ambao hawajui nini maana ya kompyuta, ambao hawajui jinsi gani wanaweza tengeneza pesa kutumia kompyuta, lakini wana age kubwa. Lakini kuna watoto wadogo wenye miaka 17, 18 ambao wanatengeneza utajiri mwingi kupitia hiyo kompyuta au hata simu au kifaa chochote cha internet. Kwa dunia ilivyo sasa, haimaanishi kwamba kama uko shule umekaa miaka mingi sana basi unajua vingi sana. Nope. Mtu anaweza kaa shule muda mchache sana akatoka nje akapata ufanisi, mawazo, akili kubwa, akatengeneza pesa. Kuwa mnyenyekevu, kubali kujifunza hata kama una madarasa mengi. Sababu ya tano, simple sana. Asilimia kubwa ya watu walioajiriwa wanaolipwa mshahara unaowatosha wenyewe wana matumizi yasiyohitajika. Huwa wanakuwa na matumizi mengi yasiyo na msingi kwa wakati ule. TV kali, gari kali, saa kali, nguo kali kwa gharama kubwa sana. Lakini nikwambie kitu kimoja, haijalishi ni pesa kiasi gani unaingiza, bado haiwezi kukuhakikishia uhakika wa maisha yako ya baadaye kama usipojifunza kuhusiana na pesa. Sababu ya nne ambayo kwa nini inawezekana unakuwa maskini tu wakati bado umepiga sana kitabu ni kwa sababu sometimes watu wenye elimu kubwa huwa wanapoteza kazi zao. Pisa inamaanisha nini? Kwenye dunia sasa hivi, haijalishi una elimu kiasi gani, una uwezo kiasi gani, chochote kinaweza kutokea, disasters, then unapoteza kazi yako. Yeah. Lakini hii haimaanishi kwamba watu hawapotezi pia biashara zao za binafsi, inakuwa hivyo. Lakini wewe piga mahesabu, fananisha kidogo, kupoteza kazi yako na kupoteza biashara yako ni vitu viwili tofauti. Kupoteza kazi yako inategemea na maamuzi ya mtu mwingine, lakini kupoteza biashara yako wewe ndio sababu kubwa. Either upoteze biashara yako au ukuze biashara yako, lakini kwenye ajira ni maamuzi ya mtu mwingine. So kama ni mfanya biashara, ukipoteza biashara yako kwa sababu ulianza nayo kutoka chini, utajua sehemu gani uanzie, labda ufikie ulipofika. Lakini ukipoteza kazi, unajua kutafuta kazi vile ilivyo. Inawezekana ukapata kazi, lakini sio vile kama ulivyoinvest miaka mingi kwenye kazi yako ya kwanza. Sababu namba 3, kwa nini watu wengi ambao wamesoma wanaweza kuwa bado ni maskini? Madeni na mkopo wa chuo. Kijana anamaliza chuo ambacho amekipa miaka yake ya kutosha, akitoka pale ana zaidi ya mamilioni ya deni, unadaiwa na bodi ya mikopo. Hali ya sasa ilivyo, wewe utachukua miaka mingapi kumaliza deni lako ambalo unadaiwa na bodi ya mikopo? Sasa hebu niambie wewe, kwa kiwango cha pesa ya sasa na maisha yalivyo ya sasa na ajira za sasa, utatumia miaka mingapi kurudisha deni na miaka mingapi kuinvest na kufanya maisha yako yawe mazuri? Ndiyo maana nakwambia bado kuna uwezekano mkubwa ukawa umesoma sana, lakini kufikia malengo ya mafanikio bado ni kipengele. Sababu namba 2, unavyotumia muda mwingi kuwa shule ndivyo muda mwingi unaotumia kuwa peke yako. Muda mwingi unaotumia kuwa ndani ya darasa, kumbuka unakaa kwenye siti moja, ndivyo muda mwingi unavyotumia kuwa peke yako hata kwenye maisha. Unarudi late toka shule, unakwenda nyumbani. Na kwa historia tu ya kawaida, watu wengi wenye mafanikio ni watu ambao wamemaster kuishi na watu mbalimbali, kutengeneza strategies na watu zaidi ya mmoja, kupanga mipango na vikao na bodi mbalimbali za mtu zaidi ya mmoja, kutengeneza team, kufanya kazi na watu mbalimbali. Lakini unakaa muda mwingi darasani ukifocus on your book, ukirudi nyumbani focusing on your book haikupi nafasi kubwa sana ya kuwa na akili ya kutengeneza team ya mafanikio kabisa. Shule ilikuwa na lengo la kufanya uwe peke yako, ufanye mtihani peke yako, ufanye assignment peke yako, ufanye test zako peke yako. Mafanikio yako mbali kwenye staili hiyo ya maisha. Kwenye dunia ya kawaida unahitaji ushirikiano. Na sababu ya kwanza kwa nini watu wengi wenye elimu ya kutosha wanakuwa maskini ni kwa sababu kodi imewekwa kwa ajili yao. Kote duniani kodi ilitengenezwa kwa ajili ya wafanyakazi. Kwa hiyo kiwango kikubwa cha pesa unachokiingiza ukiwa kazini ndivyo vile vile kodi inachukuliwa ndefu. Watu wengi wenye elimu kubwa wanafeli hata kwenye mafanikio kwa sababu ya egos. Yeah, egos. Kuona kwamba yeye ni the best. Ndio maana kuna system ya mshahara. Kama wewe una elimu yako, usingeweza kufanya kazi na mtu mwingine mwenye elimu kama ya kwako au kukuzidi kwa sababu unaamini uko the best. Sasa basi, mwenye akili mmoja, sijasema mwenye elimu, mwenye akili mmoja atakuchukua wewe mwenye elimu kubwa na mwingine mwenye elimu kubwa atawaweka pamoja kwa kigezo cha kuwalipa mshahara ili mfanye kazi yenye lengo moja kwa ufanisi wa akili zenu, kumtengenezea yeye pesa zaidi. Drop your egos. Hizi ni sababu ambazo inawezekana mtu ameenda sana kitabu, amesoma sana, lakini bado ni ngumu kuyapata haya mafanikio. Kama bado hujasubscribe kwenye channel yangu at Moro Online Media, karibu subscribe Moro Online Media.